Rama K Online.
Msanii wa Bongo Flava Harmonize ameshinda tuzo tatu nchini Marekani usiku wa kuamkia leo. Of course sisi wote tunajua usiku wa jana zilikuwepo zinatolewa tuzo za African Entertainment Awards USA ama AEA USA, au sio bana? Hizi ni tuzo ambazo Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikwenda kuperform na ni miongoni mwa wasanii ambao pia alikuwepo amepata nomination, au sio, teuzi nitasema. Na sasa mwaka huu 2023 Harmonize ameibuka kuwa mmoja kati ya wasanii ambao ameshinda tuzo tatu kwa mpigo. Hii ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kwenye red carpet ya tuzo hizo na yuko so excited, ana furaha ya kutosha sana. Mwamba amebeba tuzo zake tatu mkononi, na tuzo hizo unaambia kwamba ameshinda tuzo ya mwanamuziki wa mwaka huu 2023, Artist of the Year that is, lakini pia amefanikiwa kushinda tuzo ya Best Music Video kupitia ngoma yake ambayo inajulikana kama Single Again, imempa tuzo ya video bora, au sio bana? King of East and Bongo Afro Bongo Flava ndio tuzo nyingine ambayo aliishinda. Sasa hivi kwa mujibu wa tuzo hizi, Harmonize ndiye mfalme wa mashariki na Bongo Afro Bongo Flava nzima. Sasa hizi tuzo tatu zimemdondokea Harmonize, lakini wengi walikuwa na hoji kwamba mbona Harmonize alikuwa hazizungumzii sana na inakuwaje alikuwepo kwenye kategoria hiyo na akina nani mpaka amewashinda, kitu ambacho kimebaki kwenye maswali ya mashabiki. Sasa wewe ni shabiki wa Harmonize, I think you have something to smile about bwana. Sasa hii inaweza kampa Harmonize nguvu zaidi akienda kuachia album pia, ikiwe kitu cha kuwasukuma mashabiki na kuwafanya wazidi kumpenda na kuzidisha mahaba yao kwake. Maoni yako ni gani bwana? Drop kwenye comment section.